Katika oparesheni ya kufa kupona baina ya maafisa wa polisi na wanabodaboda wanaohudumu katikati ya jiji. Oparesheni ambayo iliendeshwa na OCPD wa kituo cha polisi cha Central Peter Atavachi. Lengo kuu ni kurejesha nidhamu katika sekta ya bodaboda. Lakini taswira ni tofauti jijini. Hivi ndivyo hali ilivyo. Waendeshaji bodaboda wakiwa wamerejea jijini kwa mpigo, wengine wakibeba zaidi ya abiria mmoja na wengine wakihudumu ni kama hakuna sheria za trafiki.
Hao maaskari ndio wanasababisha hao bodaboda wanakuwa na roho ngumu, kwa maana wanafanya operation kila pahali. Kama mimi huyu mwenzangu amekuambia ameshikwa hapa, ameenda huko Imenti, ameambiwa hapa mbele ni kupaya, kuna shikwa. Inabidi uingie wrong side. Ukiingia wrong side unapata gari ya mwenyewe, side mirror imeenda, kwani utasimama ushikwe?
Runinga ya K24 ikibaini pikipiki zilizonaswa, wenyewe hawajafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yoyote. Ila wanabodaboda hao wanadai kutozwa hongo ya zaidi ya shilingi 10,000 ili kurejeshewa pikipiki zao. Mwenyekiti wa wanabodaboda nchini Kevin Mubadi akisema kuwa bodaboda nyingi zinazohudumu jijini Nairobi zinamilikiwa na maafisa wa polisi.
Zingine za watu wa askari wa kaunti. Sasa hizo zao hazishikwi, lakini wale watu innocent wenye wako nje ndio wanalipa madeni ya watu wa hapa ndani.
Novemba mwaka jana, waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i alibuni jopo maalum ya watu 13 kutoa suluhu kwa kero inayokumba sekta ya bodaboda nchini. Lakini kandarasi ya jopo lilikamilika mwezi Machi mwaka huu. Wahusika wa jopo walikumbana na shida si haba wakati wakijaribu kuandaa ripoti kamili. Hawajui sheria wala kwao ni bora kazi na shilingi mfukoni. Kwa sasa inaonekana hadi serikali imeshindwa kutekeleza sheria za trafiki kuhusiana na uchukuzi huu. Lenox Sengre, Runinga ya K24, Nairobi.